E bwana, vita kati ya Zuchu na Hamisa Mobetto design kama iko, lakini ni ya chini chini, kwa sababu Hamisa Mobetto kupitia Instagram page yake na Zuchu kupitia Instagram page yake kuna vitu wamepost ambavyo ukiviconnect is something, yani ukiviconnect unaweza kupata jibu fulani. Kwenye ngoma ambazo Zuchu amewahi kuziimba akiwa anafanya performance pale stejini, aliwahi kuimba ngoma ambayo inamtaja Diamondplatnumz akisema Simba hafurukuti kwake, lakini kwake hajafata kitu kingine, amefuata, anasema hajafata makalio, amekipenda kifua. Ni mistari ambayo huwa anaimba akiwa ana perform, lakini huwa anaanza kwa neno Simba. Sasa Hamisa Mobetto kwenye Insta, amini kwenye page yake Instagram amepost picha mbili zikimwonyesha akiwa amepost tu vizuri kama kawaida yake, you know she's beautiful always, she look good, na akaandika hayo maneno kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua, which is ni maneno ambayo anatumiaga Zuchu akiwa stejini kuimba na huwa anaanza na Simba. Sasa watu wanasema kwamba Mobetto design kama anamtagi Zuchu kwa sababu kulingana na muonekano Mobetto na Zuchu ni different. Zuchu kidogo ni slim, yani si mnene kihivo compare na Mobetto, na kwenye hayo maeneo ya makalio na kifua design kama pia wana utofauti kidogo. Mobetto design kama anamzidi Zuchu, mimi ninavyoona, lakini DMC ninukuu vibaya ninavyoona mimi. So ni design kama ni kijembe kukitupa kwa Zuchu. Sasa Zuchu yeye akajibu kwa kuonyesha akiwa anapika mikate fulani design kama ya scones, akasema unaweza kupika au kazi yako kufuatilia maisha ya watu. So design kama anamjibu Mobetto kwamba unaweza kupika kweli au kazi tu kufuatilia maisha ya watu. So design kama ni vita ya chini chini kati ya hawa watu wawili, Mobetto Hamisa himself herself, lakini pia Zuchu kutokea pale maandishi matatu WCB. Ikumbukwe ya kwamba Zuchu for now ana dates na Diamondplatnumz kulingana na vitu ambavyo vinaendelea, na D anaendelea kumpost na kumtag kama mpenzi wake, na Hamisa Mobetto ni mzazi mwenzie na Diamondplatnumz, mwana mtoto mmoja. So hiki kivita cha chini chini ambako tumekiconnect dot zake huenda ikawa sababu ni hiyo. I go by the name of Elingi the Garden Poison Voice. Hii ni Lokoma, make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kwa kwanza kupata infotainment zote.